Tuangalie wapinzani majirani Simba Sports ambao wao wapo kwenye mikono ya Wydad. Afisa habari wao amesema Wydad size yao na walikuwa wanawataka mno. Una nini la kuzungumza?
Sheke, kama umeshindwa kuwa saizi ya Raja unakuwaje saizi ya Wydad? Wydad ambaye ni bingwa mtetezi. Yaani umeshindwa kuwa saizi ya Raja ambaye sio bingwa mtetezi, alichukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Sawa bwana, kapambana pambana kacheza fainali sio kwenye shirikisho. Wewe unataka kuwa bingwa unataka kuwa saizi ya Wydad. Yaani unakuwaje saizi naye mwenzio ana ubingwa wa Afrika, wewe una hatua yako umefika nzuri robo fainali, unakuwaje saizi yake? Sio saizi yao. Wasijitake kujipepetua. Na mimi nawaambia mashabiki wa Madunduka kwa kuwatakia kheri tu ndugu zangu, maana wale ni watani zangu. Mtani akitokea mtu anakwambia Raja wa kawaida, Wydad wa kawaida, mtilie mashaka mtu huyo, anataka kukudanganya akulie hela yako. Huyo mtu mtilie mashaka. Kiuhalisia Wydad Casablanca sio size ya timu za Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu bado hatuna makombe yale. Tukishabeba yale makombe ndio size yetu inakuwa, ndio level yetu, tutaweza kupambana nao kwa kiwango kikubwa. Sisi pamoja na moto wetu wote sasa hivi tukicheza na Raja na Wydad, tukicheza na Wydad Casablanca, maana Raja wa kawaida wao wa kawaida wameshindwa kumana Wydad, game ngumu. Na ubora wetu wote tulionao sasa hivi tukicheza na Wydad game ni ngumu, zinaumana. Sasa sembuse Madunduka wenye timu mbovu. Maana Madunduka sasa hivi wana timu ya ovyo. Kucheza na wale shughuli, hata Monastiri sasa hivi mpeleke akacheza na Madunduka, mechi za nje ndani anakufa. Monastiri
Godi wamesema kwamba waliwahi kumfunga kumvua ubingwa Zamaleki 2002.
2002 Zamaleki tofauti na sasa hivi. Zamaleki unamng'oa kwenye mashindano, kwenye raundi sio ya robo finali kwanza. Kwanza waelewe. Ile ilikuwa ni hatua ya kwenye kuingia kwenye makundi. Kuingia kwenye makundi zamani, mfumo ule ambao unacheza mechi za awali na wakubwa kwanza, unapangiwa mkubwa ili uingie kwenye makundi. Walimng'oa Zamalek kwenye hatua hizo. Kwenye robo finali wa Zamaleki, Wydad wanataka kombe la Afrika umng'oe na timu yako akina Onyango. We wasidanganyane, wataenda kula kipigo kibaya tena. Wakiendelea kuongea ongea hivyo ndo atakuja kusababisha mechi nyumbani na ugenini wale 10 10 10 15. Home and away aggregate itakuja kusoma 10 plus hapa. Mimi nakwambia wakiendelea kuchonga kujifanya level zao zinafanana, 10 plus nje ndani zitawahusu. Ila wakikausha wawatukuze, uchezwe mpira kawaida, wanaweza wakapigwa goli 7 8 nje ndani aggregate, lakini wakichonga 10 plus zinawahusu.
Kwa Mkapa toki mtu wanataka tarehe 21 wamalize mechi hapa.
Hapa watu wanatoka shehe. Sisi tulienda pale Jumapili tucheze na Monastiri, tujakuta watu ambao walicheza Jumamosi. Watu wanatoka wakila kipigo tena wanawahi nyumbani vizuri. Wamekula kipigo na Raja pale kiwanja kila lazimishi mtu kuondoka. Yaani dakika 0 kila mtu kaondoka. 3 mpaka dakika 70 uwanja mweupe. Mimi nakwambia na wanavyocheza na Wydad dakika 45 za kwanza chakula chuma 3 chuma 4. Kipindi cha pili hamna mshabiki atakayebaki. Kwa Mkapa watu wanatoka tena mapema. Uwe na timu ndio usitoke, unamfunga mtu 4 5 unashangilia pale mpaka maskari wanalazimisha kuondoa. Lakini Onyango sawa ndogo Baleke sijui nini hapo Chama sijui nini, uchafu kama huo, hapo useme kwa Mkapa atoki mtu. Watu wanakulamba pale pale.
Kwa nini mnamwandama Onyango?
Sio sisi wenyewe Madunduka ndio wanaomwandama, kazalisha bao 3 kule Uarabuni. Sio sisi wanaomwandama, ni wenyewe. Kazalisha bao hizi sio za kushinda timu yake, za kuruhusu kumanula ale chuma hizi. Manula sasa hivi ana enjoy akicheza national team. Dickson Job, Ibrahim Bacca, Bakari Nondo ana enjoy akicheza na Onyango kila sana sukuma kichwa anamtia singi, maana yule Onyango naye ana kichogo fulani, ana kichwa kama baba ubaya. Yaani akicheza naye kila sana tia masingi, unakabaje? Wanalaumiana, lakini akicheza na Bakari Nondo, Manula soma magazeti tu. Akishindwa gazeti ana kisimu chake pale anakuwa anaangalia tableti anashusha shusha. Lakini hiyo mpaka national team, Bakari Nondo yuko mbele yake, Ibrahim Bacca yuko mbele yake, Dickson Job yuko mbele yake. Unacheza na Onyango? Muda wowote unasema sasa hivi kuna penalti na daka penalti.
Bwana nikushukuru bwana, tukafuturu bwana.
Inshallah tupate iftari tumalize Ramadhani salama.